Sijaona pesa.
Kwa hivyo sahii maisha ni ngumu, nyumba hii kama hii nyumba ndio naishi, rent ndio unajilipia.
Okay, hii nyumba hadi saa hii ukiona hivi, mi ndo najilipia rent, lakini saa hii mwenye nyumba hajui niko kwa nyumba. Nilifungiwa nyumba, ni ile sasa nafanyanga kuiba kuingia kwa nyumba yangu. Nilifungiwa, yeye mwenyewe haishi kwa hii ploti, lakini alifanya kunifungia. Ni venye saa nimeiba kuingia, naibanga ikifika usiku, naiba, naingia, nini nini, unaona. Lakini si yeye mwenyewe hajui niko kwa nyumba, juu yeye anajua amenifungia nyumba. Sijalipa karibu mwezi 5 hivi.
Mm.
Alafu boma yenu nayo naona imefungwa fungwa, hiyo nitaifungua. Imefungwa fungwa kabisa, unaona? Imefungwa kabisa ndugu yangu. Ndio naona mnahangaika namna hii. Hata dada yako usipochunga ndoa hana ndoa kabisa, atahangaika ndoa. Alafu magonjwa nayo naona yanarushwa rushwa hapo. Kwa wiki lazima mtu aende hospitali, hata kama ni malaria, unajua ni ugonjwa, si malaria ya kawaida. Na mtu analala chini, yaani pesa yenu inataka tu ifanye ugonjwa, shida, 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 shida tu.
Mambo vipi? Rada ni gani? Johncena Silver, na kawaida yetu ni kama kawaida. Mnajua hii ni Johncena Silver TV. Saizi tunaelekea 100K. Maze, mnajua support yenu ndio tunahitaji sana. Alafu kwa Facebook najua kuna mtu hapa nashangaa, kuna mtu hapa hajai follow kwa Facebook. Nenda kwa Facebook search Johncena Silver. Johncena Silver, page ambayo kuna watu wengine wamefungua page ambazo zina Johncena Silver, Johncena Silver, lakini angalia page ambayo iko more than 50K. Facebook tunaelekea 100K. So ukiona page ambayo ni kubwa kwa Facebook, jua ndio hiyo Johncena Silver, ama nitawekea screenshot hapa uende kwa kunifollow kwa Facebook Johncena Silver. Na kawaida yetu ni kama kawaida, kama una watching video zangu kwa YouTube ama kama umeboeka kwa na YouTube, endanga kwa Facebook pia uweze ku watch kwa Facebook, au sio? Kawaida yetu ni kama kawaida. Sasa niko na doctor na niko na Kongstata. Kongstata, historia ndogo ya Kongstata. Kongstata ni kijana ambaye anajituma sana. Nilikuona uko na YouTube.
Ilikuwa content za nini? Ma interview hivi.
Na uko na YouTube bado?
Okay, YouTube yangu ndafungua, ndakupatia link unisupport.
Ndakusaidia kufungua. Ndamsaidia kufungua YouTube at least ajisaidie kidogo, msaidie kusubscribe. Na kuna Facebook group ambaye anauza. Si uko na Facebook group ambayo unauza?
Inajiita Kongstata Fans. Iko na
Akona iko na 100, almost 92K ama 91K.
sasa hii imeingia 92K.
92. Unajua nimenakufollow sana pia. Mimi ni fan wako kule Facebook.
Nafaa hivyo.
Sasa Kongstata enda akona page anauza. Uko nauza kweli, si ndio?
Nauza.
Imagine iko na ni group ambayo iko na members 92,000. Uliniambia unauza 5,000.
5,000.
Anauza 5,000 lakini bei ya kuongea. Bado ni ndio wamefunga shule, ni mwanafunzi ambaye ameingia kidato cha 4. At least umsaidie hiyo pesa anunue vitabu, kuna vitabu ambazo waliambiwa anunue na hana mtu wa kumsaidia na mtu wa kumsupport aweze kununua vitabu. Unasoma shule gani bro?
Mi nasoma shule fulani inaitwa Blossoms, iko Kayole.
Iko Kayole. Blossoms.
Blossoms.
Wenye umesikia jina mnajua shule. Inaweza kuwa kuna mtu bro anataka kukusupport kwa masomo yako, lakini mwisho mwisho tutazungumzia, nikumbushe tukimaliza chenye kimetuleta hapa, si ndio?
Ni sawa.
Ameingia form 4 na ni kijana ambaye anajituma, anajaribu kutafuta maisha. Saa zingine anaweza enda mjengo akose, lakini aunty yake amemkosea sana.
Alafu boma yenu nayo naona imefungwa fungwa, hiyo nitaifungua. Imefungwa fungwa kabisa, unaona? Imefungwa kabisa ndugu yangu. Ndio naona mnahangaika namna hii. Hata dada yako usipochunga ndoa hana ndoa kabisa, atahangaika ndoa. Alafu magonjwa nayo naona yanarushwa rushwa hapo. Kwa wiki lazima mtu aende hospitali, hata kama ni malaria, unajua ni ugonjwa, si malaria ya kawaida. Na mtu analala chini, yaani pesa yenu inataka tu ifanye ugonjwa, shida, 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 shida tu. Ndaifunga.
Kuna aunty yake ambaye hatuwezi mtaja jina hapa.
Mnajua hii story, si unajua daktari unakumbuka akikuja kwenu msaidie. Mkamsaidia, walimsaidia. Ni aunty yako alikuwa wapi bro? Hebu tukumbushe story kidogo. Kumbusha watu ambao aunty yako alikuwa kazi si ni Qatar.
Okay, si aunty yangu, sister yangu alikuwa kazi Qatar. Na shida yenye Aunty yangu ndo amenikosea.
Kwa hivyo aunty yako ndiye amekukosea.
Tuseme tu ni wote juu sister yangu alikuwa kazi Qatar na alikuwa anatumia boyfriend wake pesa. Ambapo boyfriend wake alikuja akakimbia na hizo pesa zake zote. So wakati nilitembelea daktari nikamwambia nisaidie. Juu sister yangu alikuwa amerudi Kenya lakini sasa hakuwa na kitu. Nikamwambia daktari, nikamwelezea shida, akakubali kusaidia. Kusaidia akasema kwa hiyo pesa yote ilikuwa 300,000. Kwa hiyo pesa yote 10% ilikuwa apewe yeye. Pesa kurudi, sister yangu akaanza kiburi, okay, alisema, aliniambia niambie daktari pesa anaweza toa ni 5%. Na daktari hakukubaliana na hiyo. Ambapo hadi sasa sijui daktari amepangaje, lakini ni neno nilisikia daktari akisema alikuwa anasema kitamramba. Sikumuelewa, lakini hadi saa hii sijui amepangaje. Halafu aunty yangu bado yeye ndo alikuwa, nilikuwa na shida mingi na kuuliza daktari, daktari akaniambia mwenye ako nyuma ya hizi shida zote ni aunty yangu.
Kwa hivyo sasa ulikuwa unataka nani arambwe sasa? Aunty yako ama sister yako ama? Maana daktari alikwambia pesa zitarudi, si ndio? Sister yako atarudishiwa pesa zake 300k. Zimerudi ama hazijarudi?
Pesa zimerudi.
Na akakwambia zikirudi kwa hiyo pesa kuna kwanza hiyo pesa ikirudi 10% daktari apelekewe 10% ya 300k.
Alisema hivyo.
Ehe.
Na
Alafu kwa hiyo after hiyo yenye inabaki akakwambia atatoa kitu kidogo tu hapo akuchukulie pikipiki. Si ni kweli? Nadhani sasa uko na pikipiki.
hivyo. Na pikipiki sina. Nilikuwa nafai kununuliwa pikipiki but hadi sahii sina. Ndio maana nimetafuta daktari nione kama atanisaidia upande wake. Juu mi sahii niko maisha ngumu, mi ni mwanafunzi, okay, sahii tumefunga manze, as in life ni hard tu kwangu kabisa. Mi nilikuwa nadhani hiyo pikipiki ndio itanisaidia tukifunga hivi, naeza piga piga kazi zangu, lakini sister yangu pia ndo huyo kiburi imemuingia, pesa ilikuwa atoe kidogo aniorganize pikipiki na hakuna, sijaona kitu.
Mwisho kinaweza kukuramba ama wewe na dada yako, juu wewe ulikuja kusimamia dada yako hapa, nikafanya kazi, pesa zimepatikana, mnaanza kukula kona. Unaona hiyo? Unaona mimi sioni kama pesa imepatikana.
Na daktari hata ukizungumzia mambo ya hiyo pesa, mi hiyo pesa hata haijanisaidia tuseme.
Pesa ilipatikana, alafu mnakula polepole tu na dada yako huyo mnajifinjari kwa kazi yangu.
Sijaona pesa.
Kwa hivyo sasa hii maisha ni ngumu, nyumba hii kama hii nyumba ndio naishi, rent wewe unajilipia.
Okay, hii nyumba hadi sahii ukiona hivi, mi ndo najilipia rent, lakini sahii mwenye nyumba hajui niko kwa nyumba. Nilifungiwa nyumba, ni ile sasa nafanyanga kuiba kuingia kwa nyumba yangu. Nilifungiwa, yeye mwenyewe haishi kwa hii ploti, lakini alifanya kunifungia. Ni venye saa nimeiba kuingia, naibanga ikifika usiku, naiba, naingia, nini nini unaona. Lakini si yeye mwenyewe hajui niko kwa nyumba, juu yeye anajua amenifungia nyumba. Sijalipa karibu mwezi 5 hivi.
Sasa wewe unaambia nikule daktari, nikuje na daktari. Wakasema sikuje peke yake, nikuje na yeye.
Yeah.
Daktari ndio huyu hapa na daktari sema jambo.
Nashukuru sana kwa muda wako na kuweza kunifikisha mahali hapa. Jana amenitafuta sana simu, unajua mimi naye nazunguka Kenya mzima nikifanyia watu kazi. Leo niko Mombasa, kesho kutwa niko Meru, kesho ingine niko Busia. Elewa kazi ni
Nilikuona ukiwa Garissa.
Nimefika hata Garissa, hata hiyo wakati nimekuja hapa kuna mahali nilikuwa naelekea, lakini ile kilio ambayo umenililia pamoja na kijana ikabidi nipite pia mimi, nipitie Nairobi pia mimi nishughulike kabla nirudi Voi.
Ufike Nairobi.
Naelekea Voi nikitoka hapa.
Kwa hivyo sasa alikuwa unaomba daktari pikipiki afanye nini ndio pikipiki?
Mi nilikuwa naomba tu daktari unifanyie kenye itawezekana. Hata hiyo pikipiki nione, pikipiki ndo najua nina imani inaeza nisaidia kwa sasa. Juu sahii sina mtu anaeza nisaidia. Sina kabisa.
Sasa niulize, hiyo pesa lakini ilirudi, ako nayo au si ndio?
Pesa ilirudi, imetumika tumika lakini najua bado iko, haijaisha, bado iko.
Alafu ile 10% ambayo tuliongea amekataa kabisa kabisa, haileti kabisa.
Kuhusu hiyo 10% alikataa. Alisema percent anaeza toa ni 5, ambapo niliambia daktari na alikataa. Alisema kama ni 5 achane tu nayo, yeye ndo anajua kenye atafanya. Na sikujua alimaanisha nini kwa kusema hivyo.
Unajua mimi pia ni binadamu tu kama binadamu wengine, na pia mimi naelewa shida ya mtu. Ukiwa na shida pia mimi hata huwa nasaidia watu hata ambao wale hata wale hawana kitu kabisa. Hata saa zingine unaenda kwa familia hata haina chakula na cha huko kitu. Pia mimi niko na ile roho ya utu.
Kama ile tukaenda chumvi ikakosa.
Chumvi ikakosekana nikapeana. Najua, lakini sasa yeye aunty yake ni kama ako na kiburi, unaona. Najaribu kuwa mzuri upande wangu, lakini sasa si unaona ni yeye anakosa. Hapo sasa nikimfanyia jambo, kuna mtu atakuja kunilaumu kweli kwa hilo?
Mi daktari hata huyo sister yangu amenishinda kabisa. Juu hata kama ni binadamu anasaidiwa na anafaa akuwe na shukran. Lakini mimi sahii amekuwa na kiburi. Mi okay, unaweza fanya kitu yoyote utataka, lakini ya kumfunza tu adabu. Niliona mtu kama alikuwa anaitwa aje, alibadilishwa mguu ikakuwa ya ng'ombe, Madam Rose.
Madam Rose wafanye hivyo sasa.
Unaweza mfanya, lakini usimfanye hivyo ya kabisa, yani ya kumfunza tu adabu yani. Apate adabu. Juu nilijaribu kuongea na yeye kwa uwezo wangu, ako na kiburi kabisa, amekataa.
Nataka kununua pikipiki kabisa.
Hataki kulipa 10%, pikipiki pia alisema hakuna pesa. Alikuwa ananiambia hiyo pesa yeye ndo amefanyia kazi. Hakuna vile atatoa ati anatumia kunifanyia kitu nataka.
Na ilikuwa imepotea huko ukamsaidia. Tukaona video. Unajua si nilikwambia venye nilikuja alikuwa ameniambia ameona video kwa YouTube. Ameona venye nimefanyia Madam Rose, ndiye akakuja pia asaidike. Na Madam Rose pesa zake zilipotelea huko Saudia, lakini saizi arudishiwa pesa, hata kama ni zingine zikuwa zote, lakini alirudishiwa, shamba ikarudi, akauza supermarket.
Okay, mimi niko radhi kukusaidia ikiwa pia wewe utaniahidi kwamba tutaelewana na wewe, sababu sasa ni kama watu wamechukulia ni kama hii kuwa na roho mzuri pia watu wameanza sasa kuchukulia mzaha ile kitu ambayo mimi nafanya. Ukiwa mtu wa roho mzuri ni kama yani wanakuzoea, inakuwa sasa ni mazoea. Mi huwa naambia mtu, ukinipa kazi kuwa na subira na uwe mvumilivu, usikuwe na ile haraka ya ni kama yani sijui nitakueleza aje.
Kwa hivyo anamaanisha ukuwe mpole akufanyie kazi yako. Kwa hivyo anataka akupe pikipiki.
Nataka pikipiki tu.
Daktari, sasa neno la mwisho tu.
Okay, pikipiki utaipata kwa nipe muda wa wiki moja. Hiyo pikipiki itakuwa imerudi. Hata wiki moja ni mingi. Nipe siku kama 4, 5 hivi. Pikipiki itakuwa imerudi Na wewe mwenyewe utajionea yale ambayo yataenda kufanyika. Wewe mwenyewe utajionea. Pikipiki utarudishiwa, utarudi ufanye kazi yako, uende shule. Mimi nakuhakikishia baada ya siku 2 utajionea matokeo mwenyewe na utarudi na ushuhuda, ushuhudie. Si ndio?
Nimeshukuru sana.
Ndio, ni sababu pia mimi nimesikia kilio chako, umenitafuta sana. Hata ya John Cena hapa amenipigia simu, hata sishiki, hata alikuwa anasema nimeamua aje, lakini nilikuja nikakueleza vile kulikuwa.
Maana hata nikipiga simu ushiki simu. Ushiki simu zako. Naona hii kama hiyo nini umekuja nayo hapo, hiyo chupa hiyo. Nini hiyo?
Hiyo ni dawa inaenda kutega kwa boma ya mtu.
Si tuoneshe basi.
Hapana, siwezi waonyesha hapa sababu hiyo ni mali ya mtu napelekea mtu. Inaenda kukinga boma la mtu ambaye ako Amerika.
Si ulete tu. Si ulete tu nishikilie hiyo.
Sasa boma yake inaibiwa ibiwa, inavunjwa nini. Unajua hana pale mtu wa kushikilia. Sasa siwezi onyesha hapa. Vitu unaona hiyo bag ambayo iko hapo imebeba vitu kadhaa. Sasa naenda nikiacha kila kitu kwa point yake. Kuna hata dawa ya napeleka kwa duka mahali, duka ilivunjwa, nafaa nifike huko, niweke dawa, hata kukinga boma na kinga nini zote. Na zingine hapo za kutibu watu. Pia na magonjwa kadhaa kadhaa tunakupa dawa ya kuosha, kuna ile ya kukunywa na kuna ya kuoga.
Sawa.
Yaani mimi ni daktari tu kwa ujumla.
Na
Neno la mwisho bro.
Kitu ambayo sifanyi ni kuua mtu. Kuua mtu tafadhali. Hiyo nimejaribu kuambia mara nyingi.
Haui.
Mimi siui mtu. Mimi kazi yangu ni kusaidia yule mtu ambaye ako na shida kama huyu ndugu yangu. Pia yeye afurahie. Sipendi kuona mtu akiumia. Sasa unaona nikiua mtu kuna familia yake inamtegemea ama yeye ndiye alikuwa kila kitu pale kwa familia, unaona pia. Kwa hivyo kuua mtu ukijua unakuja hapa kusema kuua mtu, kuua mtu siui. Ndio.
Sawa, mimi nashukuru bro, naamini utasaidika. Sawa.
asante sana. Lakini sasa daktari, huyo sistangu namuaje na yeye?
Nimekwambia siku tatu ama ni siku tatu ni pikipiki na.
Sistangu hiyo, yani hiyo kiburi yani ipunguke yani. Ako na kiburi sana.
Wacha mambo mengine nitakwambia kama hatuko kwa TV, nikuambie pale nyuma. Sawa?
Kwa hivyo ni nizime.
Ndio, unaweza zima nimueleze zaidi.
Sawa.